Basi karibu sana mtazamaji mahali unatutazama katika programu hii ya mahojiano ambayo inakujia moja kwa moja kutoka kwa online. Na tunashukuru kwamba tuna watu wengi ambayo huwa wanatutazama na naamini kwamba mnaenda kubarikiwa katika mahojiano ya leo. Na ikiwa leo niko na mgeni katika hapa katika studio zetu za ofisi yetu hapa, naamini kwamba mnaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. So leo tuna mgeni hapa, sijui tufahamishe majina, unaitwa nani?
Kwa majina kamili ninaitwa Jackline Ondieki.
Jackline Ondieki.
Yeah.
Sasa unasikia mpendwa, anaitwa Jackline Ondieki, ataenda kutuambia mengi, lakini kabla hatujaenda mbali ili tusikie Jackie anasema nini, majina naitwa Mchungaji Charles Moses Isaboke, mchungaji wa kanisa la Anointed Faith Mission Church hapa Kisii na pia na madhehebu mengine ambayo na makanisa mengine ambayo tunayasimamia, na Mungu ametupa hiyo neema na tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo neema. Katika hii program ili utupromote, unajua ukipromote hii program naamini kwamba utabarikiwa sana. Ukienda ukitaka kutupata kutoka YouTube Charles Isaboke, ukienda Charles Isaboke utakuta mahubiri mengi sana, utakuta mahojiano mengi sana katika hiyo YouTube Charles Isaboke utatupata. Na ukienda kule Facebook Charles Moses Isaboke pia utatupata katika Facebook. Na wakati umetupata katika YouTube unaweza ukasubscribe. Ukisubscribe nafikiri pia utakuwa umetupromote na utakuwa umetuinua kwa kiwango moja, ama ubarikiwe sana utakapofanya hivyo, itakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. So tukuje kwa Jackie. Jackie ni nani? Wewe umezaliwa wapi?
Mi kwa majina ni Jackline Ondieki, nimezaliwa kwe hapa Kisii, nyumbani kabisa ni Nyatieko, hapa Nyakiogiro.
Nyumbani kwenu ni Nyatieko.
Yeah.
Aha. Wewe ni mtoto wa ngapi? Wewe ndio wa first born ama?
Mi sio first born, mi ni mtoto wa sita kwetu. Yeah.
Wow. Mtoto wa sita katika familia.
Yeah.
Asante sana Jackie kwa kujua kwenu. Na kuna familia yenu bado wako, mama yako, baba yako?
Mama ako, baba ndio hayuko. Tuko na mama.
Baba alikuacha ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa class 7 alikufa 92.
Wow. Ukiwa class 7.
Yeah.
Na okay, tuambie life yako tangu baba yako akufe. Sasa hapo ndio tunataka tuambie life yako iliendaje tangu mzazi wako sasa hapo akufe ukabaki na mama.
Enyewe maisha haikukuwa rahisi hivyo, lakini mama alisimama pamoja na sisi, akatupeleka shule, akatufundisha mpaka nikafika secondary school, lakini nilifika form 3 nikaachia huko, nikaoleka.
Oh, sasa sio school fees ilikosa, ni wewe uliwacha.
Ya, mi ndio niliwacha.
Ukaoleka na kwa miaka ngapi?
Nilioleka kwa miaka 7.
Aya.
Yeah.
Ukiwa na miaka 7, ukiwa na miaka ngapi?
Nilioleka nikiwa na miaka 22 years.
Ulioleka ukiwa na miaka 22.
Yeah.
Aha. Sasa katika ndoa yako, sasa tuambie life yako kutoka hapo iliendaje?
In fact, wakati nilioleka maisha yalikuwa mazuri, nikaona yenyewe tu ni vizuri nikae na mume, nikampata, tukapendana, tukapata watoto wawili, first born nikampata 98, second born nikampata 205. Lakini hiyo mwaka tena mzee wangu akakuja akanifukuza, nikaenda na hao watoto wawili nyumbani.
Yaani ukaishi na yeye miaka 7 ndiye akakufukuza.
Yeah. Yeah.
Unaweza eleza alikufukuza? Unajua kuna watu wanakusikiliza, labda pia wanapitia changamoto kama zako, labda wengine walifukuzwa kama wewe. Sasa unaweza eleza kwa nini alikufukuza?
In fact, siwezi sema mbona alinifukuza kwa sababu mimi nilikuwa nimempenda sana. Watoto wangu nilipata watoto msichana na kijana, tukaona ni vizuri, lakini ilipofika ni kama aliona sifai, akaona akaleta mwingine mwenye anafaa, akanifukuza, nikarudi kwa mama yangu tena.
Wewe akaona wewe hufai.
Ni kama
Ni kweli ulikuwa hufai?
Yeye ndiye aliona ufai.
Yeye ndiye aliona ni kama sifai.
Sasa mtazamaji, unaona kuna mambo ukimwangalia huyo mama Jackie, kwa ukweli sio kwamba kama sio shetani, na hivyo ndivyo wanaume ama ndoa mingi zimevunjika, kwa sababu shetani pia huwa anaingilia familia mingi. Na ukiona vile anaongea, na atatuambia baadaye ni nini ilitendeka kwa maisha yake, lakini nataka uangalie hiyo picha kwamba ni kwamba shetani huwa anaingilia ndoa mingi na ndoa mingi zimevunjika kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hivyo ukiona kwamba bwana anaona kwamba mke wake hamfai, sio bwana, ni shetani amefanya huyo mwanaume, kwa sababu amesema vile walioana walikuwa wanaishi vizuri mpaka wakapata watoto wazuri. Sasa unaona shetani ametokea, amemuonyesha kwamba sasa hafai. Sasa tuambie maisha yakaendeleaje wakati alikufukuza, ni nini ilifuata?
In fact, wakati nilifukuzwa kwa mtu mwenye unapenda sana, amekufukuza, unaenda nyumbani na unajua mambo ya lisafu huko hapa town tulikuwa tunatumia kama ni stima, huko nyumbani hakuna stima, maisha ilinikalia ngumu, nimefukuzwa na watoto wadogo, maisha ikanikalia ngumu sana, mpaka nikaamua kufanya hata biashara yenye asifurahishi, ili nipate kitu ya watoto ya kupea watoto.
Biashara gani hiyo ambayo ilikuwa?
In fact, nilikuwa ninapika chang'aa wakati huo ndio nipate kitu kidogo.
Aha. Sasa ukaanza sasa kupika chang'aa.
Yeah.
Na okay, turudi nyuma kidogo. Watoto wakati umetoka kwa mume wako amekufukuza, mtoto alikuwa miaka ngapi?
Mkubwa alikuwa na miaka 7, huyu ni kijana, na msichana alikuwa mdogo, alikuwa ananyonya, hakuwa amemaliza mwaka.
Msichana alikuwa ananyonya.
Yeah.
Sasa ukaona uanze kupika chang'aa ili watoto angalau wapate chakula.
Chakula.
Tuendelee.
Nilipoanza kupika hiyo chang'aa at least nipate kitu kidogo ya si watoto wapate kitu ya kukula. Niling'ang'ana tu na hiyo na wazazi wangu. Sasa mama amepaki, sasa mama unajua ukitoka urudi tena mzazi hata simama pamoja na wewe. Sasa nakwambia sasa wewe jisimamie. In fact maisha yalinikalia ngumu, yakakaa ngumu, yakakaa ngumu, lakini nikajaribu sana. Wakati niliuza hiyo, nikapata kuna dadangu mwenye alikuwa anafanya kazi ya biashara hapa town, nikapika hiyo chang'aa for 1 year, akaniambia hiyo pesa yenye umepata kidogo, kuja nayo hapa nikufundishe biashara ingine.
Sasa ukawacha kupika chang'aa, ukaja kwa biashara ingine.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo biashara ingine unaendelea ama uliwacha ukaingia tena ingine?
Bado hiyo ndio naendelea mpaka saa hii.
Hiyo ulifundishwa na dada yako ndio unaendelea mpaka saa hii.
Yeah. Eh.
Okay, watoto wamefika wapi?
Saisi mtoto huyu mwenye nilifukuzwa akiwa na miaka 7, saisi ako Moi Eldoret University, ako na mwaka wa 3 saa hii.
Aya, anasomea nini?
Yeah. Anasomea social work.
Social work, ya.
Yeah.
Aha. Alafu na mwingine?
Na huyu mdogo mwenye alikuwa ananyonya saisi ako form 4, ako katika girls.
Aya.
Yeah.
So, si umefanya kazi?
Yeah.
Okay, kutoka hapo maisha yako pia iliendelea hivyo ama kuna mahali maisha yako ilifika ikabadilika tena kwa njia nyingine katika ile mateso ambayo ulikuwa unapitia?
In fact, wakati nilitoka huko niliacha mambo ya chang'aa nikakuja hapa town kuanza hii biashara. Dadangu alinifundisha, maisha ilibadilika kwa sababu hapa town huyu dadangu alikuwa ameokoka na mimi sikuwa nimeokoka, sikuwa nimemjua Mungu. Wakati nilifika hapa akaniambia sasa kitu ya kwanza wachana na mambo ya pombe, wewe jua Mungu. In fact kutoka ndani yangu nami nikapata nikisukumwa ni hiyo kitu ndani yangu ikaingia nimjue huyu Mungu yenye dadangu alikuwa ananihubiria nimjue Mungu. Wakati niliamua sasa nikawachana na mambo ya pombe, sasa nikatafuta huyu Mungu.
So ulipata Mungu namna gani? Unajua tunataka tuambie process ya kupata Mungu, vile uliokoka na labda ulijoin kanisa gani, na uko kwa kanisa gani wakati kama ambao tunaongea. Ulijoin namna gani hiyo wokovu wako?
In fact, wakati nilimpata huyu Mungu nilikuwa natoka town biashara nikikuja nikienda nyumbani. In fact maisha ilikuwa imenikalia ngumu hata kama nilikuwa nimeamua ndani yangu kumtafuta huyu Mungu, lakini maisha ilikuwa ndani ya maisha ilikuwa ngumu, biashara hakuna, nini, school fees ndio hiyo inanisumbua, pesa, madeni. Sasa nikiwa nimeenda nyumbani Nikafika kwa nyumba, nikasikia sauti ingine, nikatoa manguo, nikasikia kulikuwa na crusade mahali. Wakati nilitoa, nikatafuta hiyo crusade, nikafika huko, nikapata ni Anointed Faith Mission Church iko hapo, na hiyo ndio ilikuwa siku yao ya mwisho kutoka hapo kumalizia hiyo crusade yao. Nikafika huko, nikaokoka, nikaombewa, nikaokoka hivyo tu, nikarudi nikaingia kanisani, ni maisha yangu yakabadilika mpaka saizi tu naona maisha yangu ni yamebadilika, nimemjua Mungu, nakuja nimebatizwa hapa Anointed Faith Mission Church, bado naendelea huko. Kwanza kupitia hapo sasa hata Mungu alikuja akanibariki, nikapata kashamba hapa soko Mchinga, nimenunua, nimejenga, tunaishi na watoto wangu vizuri saa hii.
Tuseme wakati ulikuwa haujaokoka hiyo ya Anointed Faith Mission Church, ulikuwa na hiyo shamba na ulikuwa na nyumba tayari, sio? So nataka nikuulize swali la mwisho tunapoenda kumalizia. Ni kitu gani, na uangalie ile kamera, ni kitu gani ambacho katika wokovu unaweza ambia Mungu ndani ya wokovu kuna hii, kuna hii, kuna mambo kama matatu ambayo ni ya muhimu na umelani tangu umeingia kanisani, unaona hiyo itakusaidia vile umefundishwa, vile umekaa, vile labda unaomba, vile unasoma neno, utaweza ambia mwenye anatazama pale, mwambie ukiokoka faida iko. Yaani mtu aone kwamba kweli kuokoka si hasara.
Kitu yenye nitaambia mtazamaji, kitu ya kwanza, ukiamua kuokoka, ni kuokoka ile ya kumaanisha. Ukiamua kuokoka umaanishe umeokoka. Na ukiwa umeokoka si ati ndio sasa maisha itakuwa nywee. Bado kuna milima na mabonde, lakini kwa hayo yote Mungu anaweza. Ukiwa umeamua umeokoka, mimi tangu niokoke nimeona mkono wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana kabisa, sababu nikiwa ninaomba unaonyeshwa vitu na unapata tu mambo yakiwa sawa. Si ati ukiwa umeokoka umesema umeokoka mambo yanakuwa nywee. Kuna milima na mabonde, lakini kwa hayo yote Mungu anakum.
Kitu gani ya muhimu sana? Unajua kuna kitu unaweza sema ambacho nimepokea hata kwa mafundisho ya hiyo kanisa ambayo umeingia. Ni mafundisho gani ambayo umepata na ambayo hukuyajua hapo awali?
Kitu ya kwanza nimejua upendo hapo, nimepokea kutoka hapa upendo, na kutoa hapo nayo nimefundishwa juu ya kutoa nayo, nimefundishwa juu ya hiyo, na nimeona ukitoa bado Mungu anaendelea kukuongezea. Si ati ukitoa unatoa, si ati inapotea. Ukimtolea Mungu na ukimtolea kwa moyo mkunjufu, bado Mungu anakuongezea.
So kitu ambacho umejifundisha ni upendo, umepata kwa kanisa na pia umefundishwa juu ya kutoa.
Yeah. Yeah.
Na hiyo tu peke yake ndio umefundishwa ama hata hakuna ingine moja unaweza ongeza?
Kuna vitu mingi nimefundishwa, kuna vitu mingi nimefundishwa, lakini sasa hizo ndio za maana nazo ndio nimeongelelea juu ya hiyo.
So asante Jackie, tunakuombea mazuri na uendelee katika wokovu na uendelee kumwamini Mungu na Mungu atakubariki.
Amina. Oh yes. Amen.
Mtazamaji, nataka niseme asante kwa sababu siku ya leo tumekuwa na mahojiano na huyo mama ambaye anaitwa Jackline Ondieki, ambaye unasikia kwamba alikaa kwa ndoa kwa miaka 7 na baada ya hiyo akarudi nyumbani akaanza kupiga chang'aa na ili watoto wasome. Lakini hata hivyo hakuendelea na hiyo chang'aa. Dada yake aliweza kumpeleka town akamfundisha biashara. Hiyo biashara sasa ndio anafanya na imesomesha mtoto wake mpaka university na mwingine ako form 4. Sikia miujiza kama hiyo. Na anasema kwamba alipokuwa katika nyumba yake akasikia sauti hii crusade ambao watu wanasema tunawapigia kelele. Angalia sasa mahali imemtoa wapendwa. Alikimbia akaja pale akaombewa na akaokoka akaingia kanisani. Amesema kwamba aliingia kanisani akapata upendo. Akapata kwamba alikuwa hajui vile anaweza kumtumikia Mungu. Amesoma vitu mingi ambayo kwa sababu ya wakati angeweza kusema labda vile amefundishwa, lakini nataka nikuambie kuna baraka mtu anapookoka. Na tutakuwa tunakuletea mahojiano mbalimbali. Tutakuwa tunaleta mahojiano mbalimbali na maushuhuda mbalimbali ya watu mahali yale wamepitia na wale pia wamebarikiwa. Tutakuwa tunawaleta katika online, na wewe support yetu kubwa katika online tunataka pia utusupport kwa kusubscribe. Kwa hivyo mwenye amekuletea programu hii sio mwingine, naitwa mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke wa Anointed Faith Mission Church hapa hapa katika mji wetu wa Kisii, Kenya. Na ninaomba Mungu awabariki. Lakini kabla hatujamaliza, nataka tuombe.
Baba mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante kwa sababu ya mahojiano ya siku ya leo na kwa sababu ya Mama Jackie, mahali umemtoa, mahali umemfikisha na yale umemtendea. Tunaomba pia mtazamaji Bwana, pia mahali hako anaumia, labda hako mahali ambapo anatengeneza chang'aa ama anauza pombe. Mungu unaweza kumtoa hapo umpatie biashara nyingine katika jina la Yesu. Tutakapoendelea na mahojiano haya, tutajua mengi kupitia kwa Jackie kama tutakuwa na nafasi. Tunaomba umbariki na ubariki wale watazamaji pia, bariki ndoa zao na ubariki maisha yao. Asante kwa sababu umesikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Labda uko pale hujampokea Yesu, labda yeye pia alikuwa hajampokea Yesu, hata kama alionyeshwa biashara alikuwa hajaokoka, lakini akasikia sauti, akasikia crusade, akaenda akapeana maisha yake kwa Yesu. Na wewe pia inawezekana. Ukimpokea Yesu mambo yote inawezekana. Inawezekana umewachwa, inawezekana umefukuzwa, inawezekana kuna changamoto ambazo unapitia mpaka unasema hizi changamoto zitaisha namna gani? Changamoto hizo, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, Yesu kwanza. Yesu ndiye anamalizanga kila kitu. Na maandiko yanasema njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Inawezekana leo ndio siku yako. Inawezekana leo ndio siku yako upeane maisha yako kwa Yesu, na ukipeana maisha yako kwa Yesu, maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo. Mama, mtoto ako university, mtoto mwingine ako form 4 kumaliza na bado ni single mother, na anaendelea kumtumikia Mungu katika moyo wake wote. Na hata wewe inawezekana katika jina la Yesu. Nataka nikuombee. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nisamee dhambi zangu na makosa. Leo napeana maisha yangu kwa Yesu na napeana mizigo yangu kwa Yesu ili nipumzike. Nisaidie Bwana, unibariki kama vile umebariki huyo mama na kama vile umemtendea na mimi unitendee. Na kuombea na ninakubariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka useme amen. Makanisa imefunguliwa. Unaweza enda kanisa lolote ambao liko karibu na wewe. Na kama uko hapa Kisii, tunakualika kwa kanisa la Anointed Faith Mission Church, mahali ambapo mimi ni mchungaji. Na ukikuja tunapenda wageni. Si umesikia amesema kitu alipata ni upendo. Wapendwa, kuja hapa tunapenda wageni, tunakupenda, tunakutakia mazuri. Utakapokuja sifa zote za kurudia Mungu. Namba yangu iko hapo. Ukitaka kuandika message, unaweza kuniandikia message, nijue uko wapi ama ni umeguswa namna gani na ujue. Kuna kitu hapo comment. Unaweza kucomment useme nimebarikiwa na huyo mama, nimebarikiwa na ushuhuda wake. Hayo yote ukifanya ama kusubscribe itakuwa ni baraka. Mungu wa amani akubariki katika jina la Yesu. Amen.